Yetu, lakini pia kampuni ya GSM Foundation kwa msaada huu ambao unakwenda kwenye vituo vya watoto yatima ambao vimetajwa. Lakini shukrani za kipekee ziwaendee head coach na technical bench pamoja na wachezaji kwa kuallocate muda wao ambao ni muhimu sana kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam na kukubali kutumia muda huo kushiriki nasi kwa pamoja. Lakini twashukuru pia vituo ambavyo vimejitokeza leo ambavyo tuliviomba vije kushiriki na sisi. Kwa kweli tukio ambalo limefanyika hapa sio tu la kufanya charity, lakini ni tukio la kuunganisha kati ya wachezaji wa timu ya wananchi na wananchi wenyewe. Tumeweza kuona wakishiriki watoto pamoja na wachezaji ambao inaweza kuwa leo ni mara ya kwanza wanakutana nao face to face. Tunawapongeza sana na tunawaomba viongozi wa vituo hivyo waendelee bado kuwalea watoto hao. Hao watoto ni hazina ya baadaye ya taifa letu. Lakini shukrani za kipekee ziwaendee wanahabari ambao pia na wao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kushiriki nasi kwenye jambo hili. Kwa kweli hakuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Mwisho wa yote, huu ni mwendelezo wa yale ambayo kampuni ya GSM Foundation imekuwa ikiyafanya kurudisha kwenye jamii, lakini kwa kushirikiana na klabu yetu ya Young Africans. Tutaendelea kufanya hivi na leo ni mwanzo, na tutaendelea kufanya kwenye vituo vingine katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao siku chache zijazo tutakuwa tunauingia. Tutumie fursa hii pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiombea nchi yetu amani na salama, lakini pia kuiombea klabu yetu ya Young Africans katika yale malengo ambayo tunayo mwaka huu yaweze kufanikiwa, na kuombea Watanzania wote kwa ujumla. Na mwisho tunawatakia Ramadhani karimu. Asanteni sana.
Sema kwamba haya ni maandalizi ya kwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaweza tukasema unaweza ukaanza kwa siku ya kesho. Kwa vituo hivi wanapokea msaada huu ambao kama mnavyoona ni mchanganyiko, kuna mchele, kuna mafuta, kuna unga wa ngano na vitu vingine vingine vingi. Kwa hiyo kila kituo kitapata kwa uwiano ulio sahihi, na tuna vituo ya kituo cha Maunga, kituo cha Malaika, Alzam pamoja na kituo cha Hisani. Naomba sasa tuanze na kituo cha Maunga. Mwakilishi kiongozi, sogea hapa mbele ili uweze kukabidhiwa huo msaada na ndugu zetu wa GSM Foundation na Yanga. Ya, sogea hapo.
Hii hapa sauti ya Konde Boy, mjeshi, mtoto wa Jangwani, timu ya wananchi, yani katikati ya jiji la Dar, Ekiti Monento, ndio watoto wa Jangwani, Yanga da Afrika, makombe ya kabatini hawawezi kufika, mpira unapigwa chini.
Haya, asante kiongozi wa Maunga. Tunaomba Alazam waende wakachukue Alzam wakachukue wakapokee msaada wao. Na hii kituo hiki kipo Temeke. Alzam kutoka Temeke. Haya, Alzam kutoka Temeke na wao wanapokea. Hizi tunawapokea hapa, lakini baada ya hapa kama mnavyoona viko vingi vitagawanywa kwa uwiano sawa. Maunga wao wanatokea Kinondoni Mkwajuni. Sasa naomba kituo cha Malaika mkapokee na nyinyi msaada. Karibu. Haya, dumu la lita 20 la mafuta, wakili msomi Simon Patrick ndo anakabidhi kwa niaba ya GSM Foundation na Young Africans. Asanteni sana. Naomba kituo cha Hisani na nyinyi mkapokee. Haya, nahodha wa Yanga anakabidhi kwa watu wa kituo cha Hisani.
Watoto wa Jangwani, Yanga da Afrika, makombe ya kabatini hawawezi kufika, mpira unapigwa chini.
Asante sana.
Haya, tukae pamoja hapo tupige picha. Sogeni hapo tupige picha pamoja. Na baada ya hapa nitaomba sasa uongozi
Naomba nikutume mfikishie salamu kwa Dr. Msola na
tupate maneno mafupi sana kutoka kwa